Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali usafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika siku hii ya leo ya Alhamisi Kuu, tunapaswa kukumbuka na kutafakari mambo makuu matatu ambayo Kristo aliadhimisha siku ya Alhamisi Kuu: kuweka kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, daraja takatifu la upadre na amri ya mapendo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza linazungumzia Pasaka ya kwanza ya Wayahudi, jinsi walivyokombolewa utumwani Misri kwa damu ya kondoo. Mungu anampa maagizo Haruni na Musa aina ya kondoo, muda wa kumchinja, namna ya kuitumia ile damu. Anawapa maagizo: wale nyama iliyookwa na mkate usiotiwa chachu pamoja na mboga zenye uchungu. Tena anawaambia jinsi watakavyomla wakiwa wamefungwa viuno vyao, wamevaa viatu miguuni na fimbo mikononi mwao. Hii iliashiria kwamba hakuna kusubiri, ni chakula kwa ajili ya safari yao. Walipaswa kufanya mambo yote hayo kwa haraka, kwa sababu saa ya wokovu ilikuwa karibu sana. Kutengeneza mkate wa kuwekwa chachu ungaliwachukua muda mrefu kusubiri mpaka uumke. Ndiyo maana anawaambia watengeneze mkate usiotiwa chachu. Ndugu wapendwa, ili kuweza kuokolewa taifa la Israeli lilipaswa kufuata hayo masharti. Waliofuata hayo maagizo ya Mungu waliokolewa, na ambao hawakufuata hayo maagizo ya kupaka damu kwenye vizingiti na miimo ya nyumba zao waliangamia. Hivyo tangu hapo ikawa ni mwanzo wa sherehe za Pasaka. Kila mwaka taifa la Israeli walikuwa wakisherehekea Pasaka wakikumbuka kukombolewa kwao kutoka utumwani Misri. Watu wa taifa la Israeli walikumbuka jinsi walivyokombolewa kutoka Misri kwa njia ya kumchinja kondoo. Hivyo baada ya kukombolewa, kila mwaka wakawa wanalikumbuka tukio hilo. Kwa njia ya damu ya mnyama Waisraeli walikombolewa, walilindwa kwa damu ya kondoo. Damu ya kondoo iliwakinga na maangamizi na hivyo wakakombolewa. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya 14. Ndugu wapendwa, na katika somo la Injili tumeona Yesu akiweka Pasaka mpya, si kwa sadaka ya kondoo tena kama zamani, bali yeye mwenyewe anajitoa kuwa mwanakondoo, kuwa sadaka kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Utimilifu wa hiki anachokifanya leo, utimilifu wake ni Ijumaa Kuu, ambapo anajitoa sadaka msalabani. Na katika somo la pili toka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 23 hadi ya 26, tunaona Mtume Paulo anaeleza jinsi Yesu alivyoisimika Pasaka mpya kwa damu yake azizi katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Katika Agano la Kale, damu ya kondoo iliwakomboa taifa la Israeli, na kila mwaka waliposherehekea sherehe za Pasaka walichinja kondoo na kujinyunyizia ile damu.
Katika Agano Jipya, Yesu Kristu anajitambulisha kama mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi zetu. Si tu anaondoa dhambi zetu, lakini pia ni mlinzi wetu, anatukinga na maangamizi. Injili ya Yohane sura ya 1 aya ya 29. Yesu Kristu mwenyewe alisema, hii ni damu yangu katika karamu ya mwisho. Hii inaonyesha uhusiano wa Agano la Kale, jinsi wana wa Israeli walivyochinja kondoo Misri, na hivyo damu ya kondoo iliwalinda, iliwakinga na kuwakomboa. Yesu Kristo alikuja kutimiza kile kilichofanyika Misri, kuchinjwa kwa kondoo. Hivyo Yesu Kristo ni kondoo mpya anayetukomboa kwa damu yake mwenyewe. Misri walitumia mkate usiotiwa chachu kwa sababu walikuwa hawana muda wa kusubiri, walikuwa na haraka. Mpaka sasa mkate unaotumika katika mageuzo ni mkate usiotiwa chachu, yaani amila. Katika Agano la Kale, Waisraeli kila mwaka walimchinja